Sandra, kuna nini kinaendelea? Oh baby.
Yes baby. Nasikia unaumwa.
Ndiyo baby. Niliteguka mguu wakati nilipokuwa naenda kuangalia kiwanja.
Oh. Pole sana. Pia Mungu atakusaidia, utakuwa sawa.
Asante. By the way, huyu ni mdogo wangu. Anaitwa Sandra. Sandra, huyu ni shemeji yako. Anaitwa Tasha. Nashukuru kukufahamu.
Nashukuru pia kukufahamu.
Baby, unaenda kazini au unatoka?
Ndio naenda sasa hivi. Na pia kwa vile unaumwa, itabidi niondoke na ndugu yako akakuletea vitu supermarket.
Sawa mpenzi. Sandra, jiandae uongozane na shemeji yako. Sawa. Umependeza sana leo.
Asante. Naye pia.
Umpe matunda niyapendayo. Si unajua mimi napenda ndizi eh?
Naelewa hilo.
Akikupa ukilema, anakupa na mwendo. Limenitoka jino, ya nini nifiche pengo? Kilicho kizani kimepewa thamani na yeye. Hofu yangu kumizwa.
Tayari. Sawa, mnaweza mkaenda.
Kingu. Kingu. Nguo zako zimechanika kiasi hichi. Mbona hujaniambia chochote? Ona sasa.
Kaka, najua maisha yetu ni magumu, hivyo sitaki nikuongezee matatizo.
Kingu, nilishakwambia mimi sio kaka yako. Mimi sawa sawa na baba yako. Hayo ni majukumu yangu mimi. Hata kama tuna shida, siwezi kuruhusu uende shule ukiwa kama chokoraa.
Nisamehe kaka, lakini kuna muda mwingine nakuhurumia, natamani hata niache shule ili nikupunguzie msalaba.
Nilikupeleka shule nikijua hali yangu ilivyo. Kwa hiyo wewe pambana na masomo, mimi nitahakikisha unasoma.
Sawa kaka.
Kuna hela ipo ndani. Kwa hiyo jiandae, baadaye twende Kariakoo tukanunue mahitaji yako ya shule.
Vipi kuhusu kodi?
Kuhusiana na kodi, wewe achana nalo. Tudili kwanza na swala lako la shule. Hayo mambo mengine baadaye.
Sawa kaka. Nakuahidi nitasoma kwa bidii ili nije nikukomboe kakaangu.
Sawa.
Sandra. Wrong time no see.
Ni muda kweli mpaka umekuwa shemeji yangu.
Hata sikujua kama Suzi ni ndugu yako.
Haina haja. Hata hivyo, uhusiano wangu mimi na wewe uliisha tangia tuko chuo.
Umependeza.
Kawaida.
Anyway, acha niwahi kazini. Pia tungeweza kubadilishana namba za simu ili mradi tuweze kuzungumza.
Switch off love. Oh, switch off love. Yani mapenzi, mapenzi,
Basi utanicheki ili mradi uweze kupajua nyumbani na pia tuzungumze kiundani zaidi.
Kwa hiyo ulisingizia supermarket ili uje upate muda na mimi.
Sasa unadhani ningefanyaje? Maana imekuwa surprise sana kuonana na wewe baada ya miaka 4.
Karibu mdogo wangu.
Asante.
Vipi? Umemwonaje shemeji yako?
Kawaida tu. Ila anaonekana yuko poa.
Yes. Ni mtu poa sana.
Na vipi kuhusu kazi za hapa? Kwa sababu mimi nimepata kazi pale Moropa na natarajia kuanza kazi.
Mungu wangu. Mimi nilijua umekuja tu kukaa nyumbani.
Naanzaje kukaa nyumbani tu bila kufanya kitu chochote kile?
Kuhusiana na mouse girl, mimi sipatani nao kabisa. Na kama atakaa sana basi ni wiki moja tu.
Na kujua gubu lako dadangu. Kipara aliniambia yule mkaka alikusaidia anafanya kazi ya kubeba machupa. Unaonaje tukaongea naye ili akaja kutusaidia kazi za hapa ndani?
Mimi na yule kaka hatupatani kabisa. Yaani ni kama maji na mafuta. Sijui kama atakubali.
Kipara amenieleza kila kitu. Lakini Suzi, yule mkaka ni mstaarabu sana. Sawa simjui, lakini amekusaidia na anaonekana ni mstaarabu.
Najua nilivuka mipaka. Lakini kuhusu yeye kuja kufanya kazi hapa, wala mimi sina pingamizi lolote. Ila sijui kama anaweza kukubali.
Usijali. Nitamwambia Kipara nipeleke kwake. Kisha nitaongea naye mimi mwenyewe.
Basi sawa. Maana utakuwa umefanya vizuri.
Pasa, ina maana mpaka sasa mimi na mwanangu hatuna thamani kwako?
Mke wangu, unazungumzia nini? Mbona sikuelewi?
Mali zote humo zimeandikwa jina la Tony. Vipi kuhusu mimi na mwanangu? Au kwa kuwa sio mtoto wako wa damu?
Lakini Tami, kumbuka kwamba mali hizi zote ni za mama yake Tony. Mimi sina kitu hapa. Na huu ulikuwa uamuzi wangu mimi na yeye kwamba Tony ndo awe mrithi wa mali zote hizi. Sasa siwezi kubadilisha mrithi Wakati muhusika yupo.
Muhusika yuko wapi? Eh? Ni miaka 7 sasa toka Tony amepotea. Nahitaji ubadilishe huo urithi.
Nina imani mwanangu atapatikana. Kwa hivyo urithi utabaki vile vile.
Pasa, nakwambia kama unahitaji amani humu ndani iendelee, basi huo urithi ubadilishwe. La sivyo, mimi na wewe hatutoelewana.
Sio kwamba nashindwa kukubali, ila kuna vitu havipo sawa. Je, wewe utakubali kunibeba bila kumvunja mbawa? Mi sitaki kuumiza moyo wa mwenzangu, natamani bora uniache peke yangu. Nahisi wangu moyo unazungumza na kupenda kusema unaogopa. Moyo wangu umepitia magumu nyuma nilipotoka, kutwa kujinamia sitaki tena, mikulialia sitaki tena. Kama unanipenda nipende tu, aiwe na mandinga niweze wapi, na najua unanipenda ndakweka wapi, nyota yangu ya fukara we ya falasi hatuendani mama. Yeah, tafuta mwingine unaendana naye, tafuta.
Kidali.
Mwenye nyumba huyo.
Asante. Unajua baba, nimekuona muda mrefu sana. Sasa unajificha nini hapa?
Nilikuwa nataka nikate gogo.
Gogo eh? Naijua hiyo baba. Hiyo michezo unayoniletea wewe mimi nilikuwa naifanya wakati nimepanga kama wewe. Kwa hiyo ulikolala wewe baba, mimi nimeamka zamani sana. Sasa nikwambie tu, huu mguu unavyouona nimetoka nyumbani kwako. Nimekutafuta wewe lakini nimekuta mmefunga kimlango chenu kile. Sasa mimi sitaki maelezo mengi. Nataka hela yangu.
Ndio nipo naitafuta tafuta.
Haya, leta hiyo. Heri kenda shika kuliko 10 nenda rudi. Leta.
Hii haijatimia.
Nisikize Abi. Tulikubaliana leo lazima ifanyike leo. Usiniletee masiala kwenye pesa baba. Mimi tutaniane kwenye jambo lolote lakini sio kwenye pesa. Sasa nisikilize. Hii inachukua. Lakini kama kawaida sako la nyani linaendelea jioni. Nakuja kuchukua hela yangu nyingine.
Basi mwenye nyumba, niachie tabuko basi, ili mradi dogo akirudi shule nipate kumnunulia hata mboga. Umechukua pesa yote. Sasa Kingu atakula nini akirudi shule?
Bigi! Bigi mikopo.
Naona mlango umefungwa. Sasa sijui atakuwa ametoka.
Ni dhahiri shahiri ametoka. Na unajua machokola tena ni muda wao sasa hivi kuhangaika na makopo makopo.
Basi tumsubiri.
Lakini madam, unajua huo ni wali nyama, alafu mnamletea mtu ambaye asiyejua bei ya mchele wala bei ya nyama, mnakuwa mnakosea kisheria. Nyinyi kama mnakuwa kule Thailand mnafungwa madam.
Lakini sio mimi. Ni Suzi amempa kama shukrani tu kwa kitu alichomsaidia siku ile.
Ni sawa, lakini hili ni kosa mnalolifanya. Bora kama wali umebaki, bora tungeuacha tunywe hata chai kesho asubuhi.
Hebu acha uroho kwanza.
Sio uroho madam.
Kulikoni? Maana sio kawaida yenu kuja hapa.
Hai. Naitwa Sandra. Ni ndugu yake na Suzi. Siku ile hatukufahamiana.
Oho. Niwasaidie nini?
Suzi amenipa hiyo nikuletee kama shukrani kwa siku ile ulivyomsaidia.
Suzi? Suzi yule yule au mmechanganya majina? Hawa ndio wamekupa huu mzigo niletee.
Hapana, ni Suzi. Na kuhusu dada hawa bado amesafiri.
Embu madam, tungeenda straight, wazungu wanasema kilichotuleta. Bwana Bigi, home, nyumbani inamaanisha kuna kazi, masuala ya house girl, kuosha vyombo, kudeki kidogo, mambo ya kupinda mgongo, pembe la ng'ombe na kukatakata nyanya, ndio hiyo kazi inahitajika pale.
Mpala. Abi, mimi nimekuja kukuomba kwamba sisi pale nyumbani kwetu tunahitaji msaidizi kwa ajili ya kusaidia kazi ndogo ndogo. Na kuhusu mshahara, kila mwisho wa mwezi tutakulipa 100,000.
Ah! Mimi nakesha nje usiku napigana na wachawi, mnanilipa 70,000. Mtu wa ndani kuosha vyombo mnaenda kumlipa laki. Are you serious madam? I'm not very very serious. Kwa nini hamnijali? Hamniendo?
Kipala, kwani huwezi kukaa kimya? Ndio hivyo. Sasa sijui itakubali.
Nitalifikiria.
Eti anajibrandi, nitalifikiria. Utakufa njaa, unaokota makopo kwa siku unapata buku. Laki kwa mwezi ukatae. Nitembwa nimekaa pale.
Najua hili swala ni la ghafla, lakini ningeomba ujifikirie sana. Na kama utakuwa tayari, basi ningeomba uje nyumbani.
Na unapokuja usije na shati lako hilo. Kila siku unashindia hilo hilo, machupa unaokotea hilo hilo, mpaka nakuona mtaani unatembelea hilo hilo. Ukija uwe umependeza, uwe smart. Ukija na hilo shati lako lilotoboka kama tenga la kuku uingie ndani. Nakwambia.
Basi sawa Abi. Basi mimi ningeomba niondoke. Una matatizo gani wewe? Mbona unataka kumzilishia Abi kwamba kazi tunaenda kumpa ni ya kumzalilisha?
Lakini kusema ukweli madamu, hii kazi ni ya kumzalilisha kweli. Kwa sababu mimi ninavyojua hizo kazi za ndani wanafanya wamama na wadada wanatolewa mikoani. Sasa naona mimi kama tunaenda kumzalilisha tu. Tungetafuta dada wa kazi angekuja kutusaidia.
Tatizo lako una akili finyu. Alokuambia kazi tunaweza kumpa ni ya kumzalilisha ni nani? Ndio maana siku hizi wakaka na wadada wanafanya kazi kwa kushirikiana. Unaweza kukuta mdada ni konda na wakaka wanauza mama ntilie migawani. Kwa nini unaongea maneno kama yale mbele ya Abi?
I'm sorry. I'm so sorry madam.
Sawa. Nenda nyumbani, mimi kuna mahali napitia. Utamwambia Suzi nakuja baadaye.
Okay, anyway. Hakuna shida. Yaani mtu ana tumbo mnaenda kumweka kazi ya udada wa kazi. Wakati mnavyojua watu wenye matumbo kama bwana Machupa, mameneja baa wale, unakuta mabalozi wapo sehemu fulani. Aibu naona mimi.
Karibu sana.
Asante.
Umewezaje kufika hapa? Maana nilikupa maelekezo madogo sana.
Nilipofika nikapata msaada bodaboda. Nikamuulizia Dr. Tashi na yeye akanileta mpaka hapa. Na unaonekana unafahamika sana.
Ni kweli, kwa sababu naishi na watu vizuri hapa katika hii mitaa. Alafu kingine ni wagonjwa wangu tu wa humu.
Oh. Vizuri.
Anyway, unakunywa kinywaji gani?
Kwa jinsi nilivyopigwa na jua huko nje, mimi ningeomba maji tu.
Sawa.
Yani mapenzi, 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 mapenzi. Mapenzi we, mapenzi. Ati kumbe mapenzi, mapenzi, mapenzi ya kweli bado yapo. Najifanya huna mpango naye, wanamtamani wenzako. Sulimwacha ukamtukana wewe, kapendwa na ndugu yako. Sasa hivi anaja na wewe, hatorudi tena kwako. Wanasema kikulacho kinguoni mwako, amekula ndugu yako. Imeisha zamu yako, utakula kwa macho. Yani switch off fly, switch off fly. Ime switch.
Suzi anaendeleaje?
Bado mguu unamsumbua kwa sababu Suzi alishawahi kupata ajali hapo zamani. Kwa alivyoteguka mguu ni kama ametonesha donda lake la kipindi kile.
Oh. Poleni sana. Na vipi kuhusu wewe? Unafanya mishe gani sasa?
Nimepata kazi pale Morocco. Kwa next week naweza kuanza kazi.
Oh. By the way, umependeza sana. Mpaka mapigo yangu ya moyo yameenda mbio.
Tashi, kwa sasa wewe ni shemeji yangu. Kwa ningeomba ulikumbuke hilo.
Najua tangu nilivyokuona kumbukumbu zangu zote zilirudi katika kichwa changu. Nakumbuka tulivyokuwa tunaenjoy maisha, raha za kitandani.
Tashi, hizo zitabaki kuwa kumbukumbu tu. Na pia nimekuja kukuambia kwamba sitaki Suzi ajue kama mimi na wewe tuliwahi kuwa kwenye mahusiano, kwa sababu haitapendeza na nataka ibaki kuwa siri yetu.
Najua hatakuwa comfortable akijua kama mimi na wewe tulikuwa wapenzi. Kwa hiyo ondoa wasiwasi, sitoweza kumwambia chochote.
Okay. Natumaini tutakuwa na mipaka kwa sababu wewe ni shemeji yangu na sitaki sintofahamu kati yetu sisi watatu.
Sawa.
Kaka, hiki chakula umekinunua sio? Kwa sababu hujawahi kunipikia chakula kitamu kama hiki.
Hiko chakula kimetoka nyumbani kwao hawa, na pia wamenipa ofa ya kazi za ndani. Vipi, unanishauri nikubali kufanya kazi kwao?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu siku zile walikutolea maneno mabaya, na yule dadake simpendi yule. Na isitoshe dada Hawa hayupo kule, nahisi kama atakunyanyasa.
Mdogo wangu, mimi ni mtu mzima, sitoruhusu waninyanyase. Na pia ndani hatuna hata shilingi 100.
Mzee Ngone muda wowote atakuja hapa kufuata hela yake ya kodi, na sijui nitampa nini.
Najua, lakini
Usijali, nitakuwa makini. Sihitaji ukose mahitaji yako ya muhimu ikiwa kaka yako nina nguvu za kufanya kazi.
Sawa kaka. Na mimi nakuahidi nitasoma kwa bidii ili nipate kazi nzuri, nije kukukomboa kaka yangu.
Sawa, endelea kula.
Abi,
Natumaini sijachelewa kazini.